Mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, niko na Uncle T ambaye ni mchambuzi wetu mara zote katika vipindi vyetu vyenye mijadala mbalimbali. Basi yeye anakuwa anahakikisha anatupa uchambuzi makini kabisa. Leo tunakwenda kuangalia mjadala ambao mada yake ni hivi: wazazi wanasaidia vipi kudidimiza vipaji ama ndoto za watoto zao, wanadidimiza vipi, lakini vile vile wanachangia vipi, au unaweza kusema kwamba kudidimiza maisha ya vijana wao kuibuka kwa haraka zaidi kwa kile ambacho labda wanakipenda. Uncle T, mambo
Poa kabisa, kama unavyoniona niko imara.
nasikia nyuma kama jenereta vipi?
TANESCO hao bwana wakachukua umeme wao, kwa tunawasha majenereta, tutafanyaje tena?
Ndio wimbo wetu wa taifa.
Kazi lazima ziendelee.
Sawa sawa, taifa ili kusudi uchumi kupanda.
Asubuhi asubuhi kabla sijafika hapa niliona meme moja hivi ilipostiwa huko Twitter kwamba leo tuna vijana wa field, kwa tutawafundisha kukata umeme, wananchi msiwe na hasira. Kwa hiyo hiyo meme zinapita huko kwenye Twitter.
Hiyo ni meme.
Kwa hiyo wamechukua kweli. Sijajua kwamba kweli wanafunzi wa field wapo ground au wamekata kwa jambo lingine, mimi siwezi kujua.
Anyway, bwana, huo ulikuwa ni utangulizi. Uncle G, twende moja kwa moja kwenye mada ya leo. Wazazi wanachangia vipi kudidimiza ndoto za watoto zao?
Wazazi wanachangia kwa kiwango kikubwa sana, hususan wazazi wa Kiafrika au wazazi wa Kitanzania, kwa maana kwamba sisi utamaduni wetu ni tofauti. Unajua kuna kile kipindi ambacho mzazi unatakiwa kuwa makini na mtoto wako kutambua ana ndoto gani. Mfano unakuta labda unapika, unakata vitunguu na nyanya pale, mwanao yuko katika ule umri mdogo wa kujifunza. Naamini nikisema umri mdogo wa kujifunza, mtazamaji anaelewa. Anakuja pale, basi mzazi anampiga, acha unaharibu, wakati yeye lengo lake ilikuwa anakuja kujaribu kuthubutu na kujifunza. Sasa unapofanya vile, ina maana kwamba yeye anaona kile kumbe anachofikiria kukifanya ni kibaya. Kwa ndoto yake kama alitaka awe mpishi, unambadilisha kutoka kwenye upishi, atafanya vingine ambavyo sasa ni ndoto za nani? Za mzazi. Unafua, mtoto amekuja pale anataka ajifunze kufua, wewe unampiga kwamba acha, unaharibu nguo zangu. Yaani kama mtoto labda angekuwa kazi yake ni ufuaji kama dobi, aingize pesa kupitia shughuli hiyo, basi unamtoa kwenye ndoto yake. Lakini yapo mambo mengi sana ambayo watoto wanathubutu. Utakuta mtoto wako akikaa pale nyumbani anapenda kuchezea nyaya, basi huwezi jua huyu mtu anaweza kawa kuja kuleta suluhisho la umeme unapokata kama hivi, akawa yeye ni mtu wa kubuni umeme mbadala na mwisho wa siku akaisaidia jamii yako. Lakini pia utakuta mwingine anapenda kutengeneza tugari gari pale, mtoto mwingine anapenda kutengeneza tu nyumba nyumba pale, mwingine anapenda kuchora chora pale. Kwa utakuta mzazi yeye badala ya kuangalia kile ambacho mtoto anakifanya, anasema kwanza hii kazi gani ya dharau hii. Mimi nataka mtoto wangu asome labda awe mwalimu, mtoto wangu asome awe nesi, mtoto wangu asome awe daktari, mtoto wangu asome afanye kitu fulani.
Kazi zenye majina makubwa.
Kazi zenye majina makubwa. Hiki kimetukosti, tunapata wasomi wengi ambao hawajaelimika kwa sababu alienda kusoma kwa interest ya mzazi, kwamba mzazi kasema nisome kitu fulani, basi naenda kusoma kitu hicho hicho. Mfano leo hii Mwafrika, mtoto wa Kiafrika akimwambia mtoto baba yake au mama yake kwamba mimi ndoto yangu ni kuwa dereva, yaani huyo mzazi hata anaweza akampiga akamnyima na chakula huyo mtoto, kwa sababu atasema kazi gani hiyo? Lakini ndo kipaji chake kiko hapo, na inawezekana Mungu amemwekea fanikio kupitia hapo. Sasa wazazi wamechangia pakubwa sana kwa sababu ya kuwalazimisha, yani watoto waishi ndoto za wazazi, wasiishi ndoto zao kama watoto. Hiki kimetukosti sana, tofauti na wazungu ambao wao wanaangalia kipaji cha mtoto akiwa bado ni mdogo mpaka anapokua, na bado wana system nzuri za kulea vipaji.
Sawa, sawa. Na nilipata swali hapo wakati tunazungumza jinsi ambavyo kwenye jibu lako ambalo umelijibu jinsi ambavyo wazazi wanachangia kudidimiza hususan wazazi wa Kiafrika, ama tunazungumzia tunaangazia Tanzania kwa sababu ni nchi ambayo sisi tumejioka. Kuna kitu nimekipata hapo. Sasa kutokana na hiki ambacho labda unakuta mzazi anamwambia labda Uncle T, lazima usome uwe mwandishi wa habari mfano, kwa sababu anaangalia amemwona fulani Mwandishi amefanikiwa kufikia hapa, au soma uwe mbunge, soma uwe fulani. Labda hivi ndio ambavyo vinapelekea kwa baadhi ya maeneo ya viongozi ambao tulikuwa nao wanakosa uzalendo kwenye kazi yao, kwa sababu ameingia kwenye kitu ambacho aliambiwa fanya, lakini sio kitu ambacho anakifanya kutoka moyoni kwenye uzalendo. Ni kitu ambacho anakifanya kwa sababu kuna kitu ana gain, kuna kitu anakipata pale. Hii inapelekea labda haya kutokea na kukosa baadhi ya viongozi kuwa waadilifu, labda kwa sababu ya kupelekwa kuambiwa kuwa fulani, kwa sababu kuna maisha fulani.
Ndio, nakubaliana kabisa na hicho kitu, kwa sababu mtu anapofanya kitu ambacho si mapenzi yake hawezi kufanya vizuri. Mimi Mwafrika ni mmojawapo wa wahanga ambao nimetokea familia hiyo ya Kiafrika au ya Kitanzania. Mimi kuna vitu ambavyo nilielekezwa na familia, ukasome hiki, umeelewa? Mimi kuna baadhi ya ndugu walitamani mimi nisomee mambo ya umeme, lakini of course umeme mimi haupo kwenye damu, umeelewa? Kuna watu ambao walitamani niwe polisi, kuna watu ambao walitamani niwe mwanajeshi, kuna watu ambao walitamani labda niwe daktari, wao kama wao, na walinishawishi kufanya hivyo. Na ilifika muda wakati nachagua kozi ya uandishi wa habari, na baadhi ya watu walinisusia, yani ndugu walinikataa, akasema wewe unachaguaje kozi ya hovyo kama hiyo? Kaambia mimi naamini katika hii ndo nitakayofanikiwa. Sasa tumejikuta si kwa wanasiasa, hata wanahabari. Kama mtu amekuja kusomea uandishi wa habari, si ndoto yake, si mapenzi yake, hiyo kazi ataifanya vibaya, kwa maana kwamba anaweza akawa ni mtu ambaye atakosa uzalendo kwa kupewa kitu kidogo akawauza watu walio wengi, yani kwamba kwa maana kwamba akapewa pesa ndogo ili aandike habari ya uongo ambayo inatetea maovu, umeelewa? Lakini tukija kwa wanasiasa, kuna watu ambao wameajiriwa kwenye siasa, yani wamekuja kutuomba sisi ajira na tumewaweka pale kutokana na taaluma zao labda ambazo wamezisomea, lakini mwisho wa siku kitu ambacho kinakuja kutokea ni kwamba hawafanyi kwa uzalendo, ila wanafanya kwa ajili ya kuridhisha matumbo yao, yani ili mradi kipato, ili mradi kipato kiingie, tumbo lake liweze kufanya vizuri. Kwa hiyo tumekosa uzalendo katika taifa letu kwa sababu ya watu wamekuwa na taaluma ambazo si za ndoto zao, na siku hizi tumeenda mbali zaidi mpaka watu anampigia mchungaji, mchungaji, hivi kozi gani ambayo nikiapply napata kazi haraka na ina mpunga mrefu? Anaambiwa kufanana na udogo. Na hii tumepata kesi sana katika ofisi, tunanyanyaswa katika baadhi ya ofisi kwa sababu unakuta mtu labda umeenda hospitali, mtu kasomea udaktari lakini haikuwa ndoto yake, aliingia kule ili apate pesa. Kwa hiyo ukifika pale hata kuhudumia vizuri kwa sababu huna pesa, hata kuhudumia vizuri tofauti na mtu ambaye ana wito.
Chambi chambi hamna.
Unajua, mfano ukikutana na daktari ambaye ana wito, unajihisi hata kila mwezi uumwe uende ukutane naye akuhudumie, kwa sababu kuna vitu fulani unavipata kutoka kwake kwa upendo wa hali ya juu. Lakini kama mtu amefanya tu, si ndoto yake, amefanya ili apate pesa, always atafanya vibaya.
Sawa, kwa kumalizia sasa, nini kifanyike?
Cha kufanyika ni kwamba ndoto ya mtoto iangaliwe akiwa bado yuko chini. Ndoto ya mtoto haitengenezwi akiwa mkubwa. Ndoto ya mtoto wako itambue akiwa katika ule umri wa kujifunza, umri wa kuthubutu, umri wa kujaribu vitu. Ule ndo umri sahihi ambao unaweza ukagundua kipawa au talanta ya mtoto wako na mwisho uilee na kuikuza ili istawi, ifanye vizuri, kwa sababu vipaji Mungu alitupa ili vitutengenezee maisha.
Mimi nikushukuru sana bwana mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, huyu alikuwa ni Uncle T ambaye alikuwa anachambulia leo swala zima la jinsi gani ambavyo wazazi wanachangia kudidimiza ama ndoto ama mafanikio ya vijana wao.
Asante sana.
Endelea kufuatilia Simamia TV